ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika watafaulu wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala muda wote na kila mahali. Tupo katika mlango wa salatul Eidain. Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema babu salatul Eidain, mlango unaozungumzia kunako swala ya idi mbili, kwa maana ya Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Mlango huu ni mlango utakaoelezea habari hiyo. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, summiya eidan li'annahu ya'udu wa yatakarrar. Summiya eidan li'annahu ya'udu wa yatakarrar, imeitwa ni idi kwa sababu inajirejea rejea na kurudia rudia, yaani ni kitu kinachorudia mara kwa mara, kinarudi. Ima inaweza ikawa ni kila wiki au kila mwezi au kila mwaka, na inajikariri muda mwingi. Hiyo ndio inaitwa Eid. Kitu kinachojikariri kikawa na tarehe moja, pengine mwezi mmoja, na ikawa ina idadi maalum, pengine kwamba kila mwaka ni mara mbili au kila mwaka ni mara tatu, na ni siku fulani, tarehe fulani, wahakadha. Hiyo ndiyo inakuwa ni Idi. Wala a'yad qadima fil umam, na Idi zilikuwepo tokea zamani katika nyimati zilizopita. Yani kitu Idi ni kitu, sio kitu kigeni na sio kitu kilichoanzishwa na dini yetu kwamba labda imekuja na kitu kipya. Ni kitu kilichokuwepo kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina fawajada al-ansar indahum yawman yafrahuna fihima, yawma an-Nairus wa yawma Mahrajan, faqad baddalahum Allah subhanahu wa ta'ala khayran minhuma, yani abdalahum Allah yawman khayran minhuma, wa huwa Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina aliwakuta watu wana siku mbili ambazo wanazifurahia, yani wanasherehekea katika siku hizo mbili, siku ambayo moja ilikuwa ni Nairus na nyingine ni Mahrajan. Moja ilikuwa ni mwezi wa sita, nyingine ni mwezi wa 12. Wakifurahia katika siku hizo kila mwaka. Sasa alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad abdalakumullahu khairan minhuma, Amewabadilishia Allah subhanahu wa ta'ala hizo siku mbili za kufurahika, amewapa zilizokuwa ni bora kuliko hizo mlizokuwa nazo, ambayo ni Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Sisi sasa akatupa na sisi siku mbili tufurahike, tusherekee. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwamba labda kimezuliwa na au kimekuja ni kipya katika maisha ya wanadamu, kilikuwepo tokea zamani, walikuwa na masiku wanafurahia. Hivyo anasema Sheikh, likulli munasabatin kabiratin yaj'aluna 'idan yu'iduna fihi tilka dhikra, na kila mnasaba mkubwa, yani kila tukio kubwa ilikuwa wanalijalia kwamba tukio hilo ni sikukuu. Yani katika tukio kubwa ambalo lilikuwa linaonekana limeshika, limefahamika kwa kiasi kikubwa na watu wote wanalifahamu, basi ilikuwa linajaliwa kwenye tukio hilo kwamba hii ndiyo Idi, na walikuwa wakijalia matukio mbalimbali wakiyafanya sasa hii ni sikukuu, kwa maana ya kule kuwa inajikariri watu wanafanya jambo hilo. Wayadhharuna fihi anwa'i alfarhi wasurur, lakini katika siku hiyo wanadhihirisha kila aina ya furaha, kila aina ya kusherehekea walikuwa wanaidhihirisha katika masiku hayo. Walikauniha a'yadan min tilqai anfusihim, na hizi zilikuwa ni idi ambazo walizitoa kutoka kwenye nafsi zao, manake walizitengeneza wao wenyewe, tofauti na zetu sisi. Zetu zimekuja katika wahi. Sasa wao walikuwa wanajalia Eid ambazo wanazitengeneza wenyewe kwamba siku hii ni Idi, tufurahike, tusherekee, tule, tunywe. Tofauti na sisi zetu zimepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo swala la kuzua idi mbalimbali bado lipo, pamoja na kuwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam una sikukuu zilizo katika vitabu sunna, kitabu na sunna, kwa maana ziko katika, zimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, lakini bado tunashuhudia sikukuu nyingi, utitiri wa sikukuu bado upo. Mwingine anazua sikukuu pengine ya birthday, na yenyewe inazidi kuwa maarufu, na hasa hasa kwa watu ambao wako katika elimu za mazingira, wameathirika sana na jambo hilo, kwamba sasa wana birthday, siku ya kuzaliwa, naye mtu anaijalia ni sikukuu, na siku ambayo wanasema labda ni siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenyewe wakajalia ni sikukuu. Kwa hiyo sikukuu zimekuwa ni nyingi, bado zinazuka kulingana na watu wanavyokwenda. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwanadamu anakuwa na vitu kama hivyo ambavyo sisi Muislamu anatakiwa awe na sikukuu zile ambazo zimo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Waislamu wameendelea kuzisherehekea sikukuu ambazo sio za kisheria na wala haziwahusu, kama vile Pasaka, kama vile pengine na sikukuu nyingi nyingi, Christmas na nyingine nyingi ambazo watu wanazifahamu, wameendelea kujihusisha nazo. Bali kuna siku nyingine wanasema wapenda nao, na yenyewe mtu anaijalia ni sikukuu, anakuwa amejiandaa, anafurahi, anakula vyakula, vinywaji na nini, ameijalia na yenyewe kuwa ni sikukuu, kitu ambacho sheria inatuzuia kabisa kujitafutia masiku ya furaha, kwa sababu sisi Eid kama tutakavyokuja kuona ni ibada. Fa inna madhharaha yakunu madiyan bahtan Wa amadda Allahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi'id al-fitr wa 'Eid an-nahar, na pamoja na kuwa watu wamejalia kuwa na idi nyingi, lakini Allah tabaraka wa taala ameujalia ummati Muhammad akaubariki kwa maana ya kuutukuza kwa kujalia umma huu kuwa na idi mbili, Eid al-Fitr na Eid an-Nahar, na idi ya kuchinja. Yatawassauna fihima bilmubahat, lakini wakawa wanajishughulisha katika siku hizo katika mambo yanayofaa, mubahati kwa maana ya vinywaji, vyakula. Wakawa wanajishughulisha na kula na kunywa katika siku hiyo. Lakini wayataqarrabuna ila rabbihim bitaat, lakini wakawa wanajikurubisha kwa Mola wao kwa kuleta taa mbalimbali, mfano dhikri, kwa kuleta takbira, kuwatembelea wazazi wawili ikiwa ni katika birrul walidain, na taati nyingi nyingi, kuangalia ndugu jamaa na marafiki, kuwazuru wagonjwa wa hakadha. Hizi ni katika taati ambazo zinafanyika katika siku zaidi, lakini wakila na kunywa. Shukran lillahi ta'ala ala ma an'ama alayhim bihi, lakini ikiwa ni katika kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika vile ambavyo amewaneemesha. Sisi idi zetu zinakuja baada ya ibada kubwa. Ukiangalia Eid al-Fitr ni baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, manake ni baada ya kumaliza taa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa ni nguzo. Kwa hiyo ni katika kujipongeza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyowaneemesha kumaliza ibada hiyo tukufu. Lakini ukiangalia vile vile Eid al-Adha na yenyewe ni baada ya kumaliza nguzo tukufu, lakini na katika taa kubwa sana ya haji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi tuna sikukuu bora sana, yani tunakula na kunywa kwa kujipongeza kumaliza ibada kubwa ambayo kwa kweli kuikamilisha ibada hiyo ni katika neema ambazo zinatakiwa kushukuru na kufurahia. Wa sual qubulih, lakini na kuomba kukubaliwa ibada hizo zinazofanyika katika sikukuu hizo. Wa ala ma yasurru lahum min adai almanasik, lakini katika vile vinavyo wapa furaha katika kutekeleza ibada ya haji na ibada ya umra. Wataqarrubu bibahimati al-an'am fi Eid al-Adha, lakini na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata kichinjwa ambacho mtu anakuwa ni mmoja katika usherekeaji wa sikukuu hiyo ya Idi ya kuchinja. Kwa hiyo unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata kichinjwa chako. Unapata kichinjwa chako, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Eid al-Adha, na idi hii ni idi ya kuchinja hakikatan, ni idi ya kuchinja uhakika. Lakini sasa hivi watu wanasema ni idi ya nyama, yaani yenyewe inaitwa Eid al-Adha, lakini watu wameibadilisha sasa hivi wanasema ni idi ya nyama. Yaani sio kuchinja tena, ni kupokea nyama. Sio Eid al-Adha, sio idi ya kuchinja, bali ni siku ya nyama, kula nyama. Na hata wasiokuwa Waislamu wameshajua hii sikukuu ya nyama. Kwa hiyo watu wanashinda kwenye kutafuta nyama, Magharibi na mashariki ni kusaka nyama basi. Yaani mpaka uhakikishe kabisa kwamba zimejaa, ambazo utakula pengine wiki nzima bado ni nyama tu. Lakini kula sio madhambi, hatukatai kula, sio dhambi, lakini umechinja? Kwa sababu mimi sijapata aona, yani ukiondoa uhalali wa kula zile nyama, lakini thawabu anazozipata kwa mlaji nyama mimi sijaziona. Labda pengine elimu bado ni ndogo, lakini sijasikia na sijaziona. Yaani kwamba atakayekula hizo nyama atapata pengine thawabu kiasi kadhaa mlaji wa nyama. Yaani ndo nashangaa hizo mbio zetu zote za kukimbilia nyama. Labda pengine tuna hadithi au dalili ya kuonesha kwamba atakayekula nyama zile basi atapata thawabu pengine mlima Uhdi, au atapata thawabu kadha. Sijaiona. Lakini mbio ni nyingi mno za kutafuta hizo nyama, kuhakikisha kwamba unakula. Lakini mbio za kuchinja ni ndogo sana, ni mbio za kinyonga. Hili kuna haja ya kulibadilisha, kwamba jamani, zile nyama ni sahihi, ni halali, lakini haikupaswi wewe kukimbizana na hizo kuliko kukimbizana na kupata kichinjwa, kwa sababu anayechinja thawabu zimekuja kwa yule anayemwaga damu, anayechinja lillahi subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameshasema sina haja ya hizo nyama wala damu zenu, haja ni kuangalia taqwa fi qulubikum, ni kuangalia takwa yenu, uchamungu wenu katika kuchinja vichinjwa hivyo. Maana yake katika kuchinja Allah hahitaji damu wala hahitaji nyama hizo, ni ile ikhlasi yako iliyokutuma kwenda kuchinja kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni wangapi wanaojipanga na hilo? Tuulizane, ni wangapi wanaojipanga na hilo kwamba sasa idi hiyo inafika ni idi ya kuchinja, japo watu wameibadilisha wakaita ni idi ya nyama, lakini ni idi ya kuchinja. Sasa kama ni idi ya kuchinja, wewe umechinja? Haujachinja. Kwa nini? Uwezo huna au ni makusudi? Ukitizama ni vitu vingi tunavyovifanya ambavyo vinazidi 100,000 kwa mwaka. Ukiangalia kuna vitu ambavyo umevinunua wewe binafsi vinazidi 100,000 kweli kweli, tena dufaatan wahida, yani kwa pamoja, sio ile unakusanya 10,000 3,000, ile ya kununua kwamba umetoa 100,000 umekwenda kununua kitu ndani ya mwaka ni vingi. Lakini hiyo mbuzi au kondoo anatushinda. Kwa nini atushinde? Je, hatufahamu ukubwa wa hili au tumeamua tu tukimbizane na nyama alafu wengine wakimbizane na thawabu? Kwa hiyo kuna haja ya kujitafakari na kuona kwamba nyama ni sahihi, inafaa kula, lakini sio kwa mbio hizo. Inafaa kula lakini sio kwa mbio hizo, kwamba kila mmoja akawa ni juhudi ya kutafuta nyama, na wenye nacho wasiokuwa nacho wote mkafanana. Yaani ikishafika siku hiyo haijulikani sasa wenye matajiri na maskini, yani huwezi ukatofautisha tajiri na maskini ni nani, haijulikani, kwa sababu nyote mko kwenye foleni mnagangana na zile nyama. Sasa haijulikani mwenye nacho na asiokuwa nacho, yani haijulikani kabisa, wote ni kukimbizana kutafuta nini? Nyama. Sasa kuna haja ya kubadilisha kwamba sasa chinja za kwako kwanza upate thawabu zako. Ukienda sasa kutafuta, basi alhamdulillah, ni katika neema Allah amekuletea, katafuteni. Lakini huku tayari umeshafanyaje? Umeshatekeleza ibada hiyo na malipo ni makubwa sana. Washaraa lahum alijtimai lissalati fi Hadhain al-eidain, lakini Allah tabaraka wa taala amewekea sheria kukusanyika kwa ajili ya swala katika idi mbili hizi, liyataarafu wa yatawasalu wa yuhanni ba'dhum ba'dha, ili waweze kufahamiana, waweze kuunga udugu, lakini wapongezane baadhi kwa baadhi. Watu wafahamiane katika siku hiyo, wajuane, watambuane, kwa maana wakusanyike sehemu moja, wakule aje huku, wa huku aje huku, wakae mahali pamoja, wajuane. Lakini kule kukusanyika kwao ni katika shaairi lislam, ni katika alama na utukufu wa Uislamu, na yani ile hadhi, heshima ya Uislamu inadhihiri hapo kwenye kuungana sehemu moja na kukusanyika mahali pamoja. Na hili bado tunasisitiza kwamba mji wetu bado ni mdogo sana, haujafikia kuwa na sehemu mbili za kuswali Idi au tatu, bado, bado kabisa, ni kamji kadogo sana. Lakini ukiangalia bado wingi wa wakazi, mikoa yetu inajulikana, wasiokuwa Waislamu ndio wengi. Kwa hiyo sasa pale unapogawa tena shaairi lislamu inapotea, kwa sababu bado mko wachache, lakini kwa uchache wenu hamtaki kuungana kuwa sehemu moja, hasa angalau kwenye Idi. Hivi vingine vinajulikana, hakuna shida, hasa kwenye Idi. Lakini kitu muhimu sana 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 kwamba watu wakae pamoja, pamoja na utofauti wao wa baadhi ya taasisi au baadhi ya kazi, kawa labda taasisi inashughulika na hili, inashughulika na hili, inashughulika na hili, sawa. Lakini kwenye Idi hakuna sababu ya kuwa na makundi makundi, huyu anaswalia huku shoto, anaswalia kulia, huyu anaswalia wapi. Hii hapana, si katika jambo zuri kwenye mazingira yoyote, kwenye mji wowote ambao bado ni mdogo. Sasa kama majiji wanateua sehemu moja ndio wanaswalia. Sasa je, kamji kadogo kama aka na kenyewe kanakuwa na sehemu mbili za kuswalia, ni aibu sana, sio katika jambo jema. Yaani majiji, na tena sio jiji kwamba ni jiji lina Wakristo wengi, jiji kwa maana ya Waislamu wengi. Mfano kama jiji la Tanga, jiji na Uislamu ni wengi, bado wanaswali sehemu hii moja. Sasa leo ukiona kuna watu eti wana mko wachache namna hii mnakwenda kuswali sehemu mbili, inakuwa inavunja nguvu, lakini na shaairi alislam inakuwa ni ndogo sana kwenye jambo hilo. Kwa hiyo sheria hasa inatambua watu kuwa pamoja na kuswali pamoja katika idi hizi mbili. Kufanya tofauti ni kwenda kinyume na utaratibu wa sheria ya dini. Japo mtu atasema je, ni haramu? Sawa, sio haramu, lakini kufanya hivyo inaleta tatizo na kuwa sio katika jambo jema. Liyataarafu wa yatawasalu wa yuhanni ba'dhum ba'dha, ili watu wafanye hivyo kwa kuunga udugu, wapongezane baadhi kwa baadhi, kutembeleana jamaa na marafiki. Siku hiyo ni jambo la msingi, lakini kupongezana baadhi kwa baadhi. Wayatahabuna wayataalafu, wapendane lakini waungane, waungane kwenye kujenga dini yao. Watahaqquq hadhihi alijtimaat alislamiyya min masalih ad-diniyya wad-dunyawiyya, kule kuhakikisha kwamba muungano wa Waislamu huu katika jambo hili, yani swala la kuungana kwenye Idi hizi linapotimia linaleta maslahi ya kidini Lakini linaleta maslahi ya kidunia vile vile. Kufanya hivyo kunaleta maslahi ya kidini kwanza, lakini na maslahi ya nini? Ya kidunia. Ma yadullu ala anna alislam huwa ad-dastur ilhi, kwamba inafahamisha, inatoa ujumbe wa kwamba Uislamu una desturi kwa maana ya katiba itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana itokayo kwa Allah. Yani ni dini ambayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhakika swala la kuungana pamoja katika Idi hizi mbili linatoa ujumbe kwamba hii ni dini ambayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana unaona muunganiko huu ambao hauangalii nani wala nani, ni katika maslahi kama hayo. Alladhi anzalahu Allahu liistiadi albashariya, lakini ni dini ambayo ameiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa mwanadamu utukufu na kumpa maisha mazuri. Qala Ibn al-Qayyim fi al-Huda ma khulasatuhu kana yusalli al-eidain fi al-musalla, kana yusalli al-eidain fi al-musalla daiman wa lam yusalli fi al-masjid illa marratan lima asabahum matar wa kana yalbisu lilkhuruj ila salati al-eid ajmal thiyabihi. Na anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kana yusalli al-eidain fi al-musalla daima, anasimulia kwa maana ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali katika idi mbili katika msalla siku zote. Msalla kupatikane mahali watu waende wakae waswali kwa pamoja, kuwepo msalla wa idi. Walam yusalli fil masjidi illa marratan, hakusali msikitini isipokuwa kwa mara moja moja sana, lakini na yenyewe lima aswabahum matar, ni kwa sababu ya mvua. Tofauti na hapo ni watu kwenda viwanjani kwenye musalla, yani haikuwa inamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam chochote isipokuwa mvua peke yake ndio ilikuwa inamfanya aweze kuswalia msikitini. Na sisi alhamdulillah, kama mji huu umeshapata sehemu nzuri ya kuswalia, uwanja wa kutosha ambao hauna kwamba mnaondoka kunaingia miziki, kunaingia mapombe, kunaingia nini. Alhamdulillah, ni uwanja ambao uko safi muda wote. Tofauti na sehemu nyingine ambazo wanakuta hawana sehemu ya kuswalia isipokuwa kwenye viwanja ambavyo wanafanyia vitu vingi vingi vya kisheria na visivyokuwa vya kisheria. Lakini sisi alhamdulillah tuna sehemu ambayo tunaweza kuswali pasina bughdha, lakini ambayo ni tahara siku zote, haina makando kando. Wa kana yalbasu lilkhuruji ila salatay al-Eid ajmal thiyabihi, na alikuwa akitoka kwenda kuswali swala ya Eid hiyo, basi anavaa nguo nzuri inayopendeza. Ajmal, ajmal sio lazima iwe jadid, yani sio lazima iwe mpya. Nguo nzuri haina maana kwamba lazima iwe mpya, inaweza ikawa ni nzuri na sio mpya. Ajmal thiyab ni katika nguo zako, nguo ambayo unaiona hii nikivaa kwa kweli naipenda, lakini ni katika nguo ambazo ziko vizuri, kwamba nikivaa napendeza, nikivaa nguo hii napendeza. Sasa sawa sawa ni mpya au sio mpya? Ikiwa ni mpya ni afdhali zaidi, lakini kinachotafutwa ni sio upya, ni uzuri. Inaweza ikawa ni mpya, lakini kwa sababu mpya sio kwamba itoke kiwandani, hata mtumba inaweza ikawa ni mpya kwako, yani wewe ndo mara ya kwanza unaivaa, ukanunua mtumba wako, lakini una nguo ambayo Ukivaa unapendeza zaidi kuliko huo mtumba ulioununua leo. Sasa unakuwa haujakwenda sambamba na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama utavaa huo mtumba ulioununua ambao ni nguo mpya, ukaacha nguo ya zamani ambayo ni nzuri zaidi ukilinganisha na mtumba ule uliouchukua leo. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa sio upya wa nguo, kinachoangaliwa ni uzuri wa nguo utakayoivaa siku ya Idi, kwamba unapendeza, unaonekana masha Allah tabarakallah. Sasa sawa sawa imekaa muda gani, hiyo haijalishi. Sasa kama una mpya ambayo ni nzuri kuliko hii ambayo unayo, basi hiyo ndo bora zaidi kuvaa, na upya wake itakuwa imeongezea uzuri, bila shaka itakuwa iko nzuri zaidi. Lakini isipopatikana mpya, haikulazimu kwamba lazima iwe mpya. Na kuna watu lazima, yani asipovaa nguo mpya lazima apate tabu, hasa hasa kwa kina mama. Wanaume alhamdulillah, lakini kwa kina mama asipovaa hiyo ni kizaazaa kingine, isipokuwa wachache ambao wanafahamu nini wanafanya. Kwa hiyo Ibn Qayyim anasema alikuwa anaswalia kwenye mswala daiman, isipokuwa kukiwa na tatizo la mvua ndo anaswalia msikitini. Wa kana yalbasu lilkhuruji ila salatay al-Eid ajmal thiyabihi wa kana yaakulu qabla khurujihi fi Eid al-Fitr tamrat witra, alikuwa anakula kabla ya kutoka kwake katika Eid al-Fitri tamru witri, ima 3 au 5 au 7 au 9 au 11. Kwa hiyo anakula tamr kwa maana ya tende, lakini kwa witri. Ama fil adha fala yut'im hatta ya'ud min almusalla fayakulu min adhiyatihi, alikuwa hali mpaka arudi kutoka kwenye sehemu ya msalla, kutoka kwenye msalla ale kwenye kichinjwa chake. Tukifika hapo sasa, ale kwenye kichinjwa chake. Ale kwenye kichinjwa chake, lizingatiwe hilo. Akitoka hali anasubiria ili aje kula kwenye kichinjwa chake. Sasa sisi vichinjwa sisi tunakuwa navyo au inakuwaje? Allahu ya'lam. Wa kana yaghtasilu lil'idain, na alikuwa anaoga kwa ajili ya hizi sikukuu mbili. Wa yakhruju ilayhima mashia, na anatoka kuelekea kwenye Eid mashia. Hii ndiyo suna zaidi, lakini haina maana kwenda rakiban kwamba labda mtu ana kipando chake kwamba inazuiliwa. Hapana, isipokuwa mashia inakuwa na faida nyingi. Ukienda kwa miguu inakuwa kuna faida nyingi zaidi. Kwanza ni shaira, ni shairi dini. Kile kitendo cha wewe kutoka na familia kwa miguu inaonesha kule inaonesha alama na utukufu wa dini yetu. Sasa kwamba hao Waislamu hao wanakwenda kuswali, lakini kitu kingine utakachopata faida nacho kwamba mashia ukitoa takbira, ukiwa na takbirati, kitu ambacho na chenyewe kimeanza kufutika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani takbirati hasa zile za watu wanakwenda Eid zinazidi kuisha, kana kwamba na yenyewe ni bid'a. Sasa tujui ilivyoingia sunna na yenyewe ikatafsirika ni bid'a. Sasa sikuelewa kwa nini ilifutika. Na mimi nakuwa ni wazee walikuwa wakienda msikitini wanakwenda na takbira, kama ni mahali ni kijiji au ni wapi, wanajikusanya wanakwenda kwa kikundi, lakini vile vile wanakwenda kwa kutoa takbira. Sasa sijajua ilipotea baada ya kuja sunna ikaonyesha kwamba haipo au ni vipi, lakini kiusahihi huo ndio usahihi wake, isipokuwa kosa ambalo lilikuwa linafanyika ni kule kuimbishana basi.
Ama swala la kutoa takbira kwa sauti ni swala jaiz na liko kisheria. Kosa lilikuwa ni kwamba anasema mmoja watu wanarudia, anasema mmoja wote watu wanarudia, lakini kama wote watakuwa wanatoa takbira pasina kuangalia nani ameanzisha wala nini, ilikuwa ni sahihi kabisa na wako katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mazingira watu inazidi kuondoka, inazidi kuondoka. Sasa wale ambao wanajipanga kuihuisha hii sunna, basi hata kama sio wengi, wewe ihuishe na familia yako tu. Hailazimishi kwamba labda ukusanye kijiji chote au ukusanye mtaa wote. Wewe na familia yako mnatoka kwa takbira. Hii inakuwa ni aula na ni bora zaidi. Mkitegemea mashekhe katika hili mtakwama. Kwa nini mnakwama? Kwa sababu mashekhe asilimia kubwa wana muda wote wamechelewa. Asilimia kubwa muda wote wamechelewa. Sasa muda wa kutembea utatoka wapi? Muda wa kutembea haupo, kwa sababu muda wote wamechelewa. Sasa wewe usitegemee mashekhe katika hili. Kama unaona hii ni sunna ya kuhuisha, hasa kuanza na familia yako, basi unaianzisha kwamba Bwana Allah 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 Allah, hakuna mtu kutoka, tunatoka wote kwa pamoja mashia, tukitoa takbira. Basi wawe ni wawili, watatu, wanne, wangapi, basi utakuwa umepata thawabu hizo za kuhuisha sunna, lakini kwa kupata kwa kuleta shaira min sha'airi alislam. Kwa hiyo hili mlishike na mashekhe, kwa sababu wanakuwa na mambo ni mengi, ratiba ni nyingi, basi wanaweza akawa na udhuru wao, lakini kwa wewe ambaye unajihisi hauna vitu vya namna hiyo, basi ni muhimu sana hii sunna ikauhishwa. Hii sunna ihuishwe ili iweze kurudi, isionekane kwamba wazee walikuwa wameleta kitu sicho. Hapana, kilikuwa ni sahihi kabisa watu kwenda na takbira wakati wanaenda msikitini. Anaendelea Sheikh rahimahullahu ta'ala, anasema waqala idha intaha ila almusalla akhadha fi salati bila adha, akhadha fi salatin bila adhan wala iqama. Alikuwa akifika kwenye uwanja sasa, alikuwa anaanza kuswali swala isiyokuwa na adhana, swala isiyokuwa na iqama. Swala ya Idi haina adhana, haina iqama. Wala salatu jamia, wala swala jamia. Fa idha salla qama muqabil an-nas wan-nas julus fawa'adhahum. Na baada ya kuswali sasa anawageukia wale watu, anaanza kuwawaidhi, kuwapa mauidha. Anawapa mauidha anawapa mauidha, lakini vile vile wayaftatihu alkhutbatin bilhamdillah, anafungua khutba kwa alhamdulillah. Wayaftatihu alkhutbati bilhamdillah, anasema alhamdulillah, maana sio assalamu alaikum, sio assalamu alaikum, bal alhamdulillah. Warakhasa liman yashhadu salata al-Eid an yajlisa lilkhutba an yadhhaba au an yadhhaba, lakini ameruhusu baada ya swala ya Eid mtu kukaa akasikiliza khutba au akaondoka. Hii ni swala jaiz kisheria, sheria inalitambua, isipokuwa sisi alhamdulillah watu wamekuwa na tamaduni ya kumaliza swala ya Eid wakikaa kwa ajili ya kusikiliza khutba ya Idi. Na hii ni utamaduni mzuri, utamaduni mzuri kwa sababu pamoja na kuwa una ruhusa ya kuondoka, lakini utamaduni huu ni mzuri sana kwa sababu unapata mauidha ambayo yatakuja kukujenga na kukupa mwelekeo wa jinsi utakavyosherehekea siku hiyo, lakini na kutoa tambihati mbalimbali kuhusiana na maswala ambayo yanakabili Waislamu katika mji husika. Kwa hiyo ni muhimu sana huu utamaduni, alhamdulillah, katika mji huu upo. Hakuna ile baada ya khutba watu wanakimbizana, lakini kwenye miji mingine ambayo ni mikubwa, tuseme hilo swala limekuwa ni shida sana. Watu wanapomaliza kuswali basi vikundi vikundi vyo wanaondoka watu, wanabaki watu wachache sana ndio wanapata ile khutba. Lakini vile vile sunna khutba kuwa sio ndefu sana, bado inaendelea, lazima iwe khutba ya wastani ili kutowapa ile hali ya kushindwa kuondoka au pengine mambo mengine kuharibika. Lakini kama mtu pengine anaweza kaa pasina na nini, basi. Na hii ruhusa haina kwamba unamuomba khatib, ushamaliza, unawahi, una haraka zako, una uwezo wa kuondoka. Kwa hiyo swala la khutba kurefuka halikuzuii wewe kuondoka. Kama una haja basi, una dharura ya kuondoka, ondoka. Kama hauna dharura basi vumilia, kwa maana urefu wa khutba ya Idi hauwezi kuwa ni kikwazo kwa msikilizaji, tofauti na khutba ya Ijumaa. Urefu wa khutba ya Idi hauwezi kuwa ni kikwazo kwa msikilizaji. Kwa nini? Kwa sababu wewe unao uwezo wa kuondoka. Kwa hiyo haina haja ya kulalamikia khatibu kwamba khatibu anatuweka sana huyu, anatuweka sana. Wewe kilichokufanya ukae nini? Wewe kama ukishaona kwamba umebanwa, kuna kitu unakikimbilia, basi nenda. Wale ambao wanahisi kwamba hawana kitu cha kukimbilia wakae wasikilize mpaka hutuba iishe, alhamdulillah, wanaondoka. Ama hutuba ya Ijumaa hiyo ndio inakufanya ukae mpaka khatibu amalize. Sasa hiyo ndio ina msisitizo kwamba hutuba iwe fupi zaidi, isiwe ndefu sana. Kwa nini? Kwa sababu huna namna nyingine ya kuondoka wakati khatibu anafanyaje? Anaendelea, kwa sababu swala ni baada ya nini? Baada ya hutuba. Ama kwenye Eid inaanza swala, inamalizwa na nini? Na hutuba. Kwa hiyo hiyo hutuba haikuzuii wewe kukwenda kwenye dharura zako. Kwa hiyo hili make wanaweza kuzungumza sasa, unajua hutuba inarefuka sana, tunataka kwenda. Hujazuiwa na mtu, sio kosa kabisa kisheria. Lakini kama ni vizuri zaidi kukaa na kusikiliza, kama huna dharura inayoweza kukukimbiza. Na ndio maana tunasisitiza kwamba utamaduni huu ni mzuri. Utamaduni huu wa kukaa na kusikiliza hutuba mpaka mwisho ya Eid ni utamaduni mzuri, una haja ya kuigwa na kupongezwa kwamba watu wakae wasikilize mpaka mwisho wa hutuba. Kwa hiyo warakhasa liman yashhadu salata al-Eid an yajlis lilkhutba au an yadhhaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu atakayemaliza kuswali swala ya Eid akae asikilize khutba au aondoke. Wa kana yadhhabu min tariq wa yaudu min tariqin akhar, alikuwa anaenda anapita kwenye njia lakini anairudia njia nyingine. Ni sunna kubadilisha njia. Kwa hiyo kama kwako unaona kwamba ni kuondoka kwenda niende na njia hii, kurudi niende na njia hii, hii ni katika sunna, na alhamdulillah huenda inafahamika zaidi hii, lakini sasa tatbiki yake inaweza isiwe kubwa sana, lakini ni katika sunna za salatul Eid kwenda na njia moja ukarudi na njia nyingine, kama una uwezo wa kubadilisha njia. Ama kama ni njia hiyo hiyo moja, basi wewe hautokuwa na ulazima wa kulazimisha kupita njia ambayo haipo.
Qala Ibn Daqiq al-Eid: la khilaf fi anna as-salata al-eidain min sha'air al-matluba shar'an wa qad tawatara biha an-naqlu alladhi yaqta'u al-'udhr. Anasema Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, hakuna khilaf juu ya kwamba swala ya Eid ni katika sha'airi za Kiislamu, ni katika alama na utukufu wa dini yetu. Hakuna khilaf kwenye swala hilo, bali zimekuja ahadith ambazo zina usahihi wa kutosha, ambazo zinaondoa kabisa udhuru wa kutofanya hivyo. Bali imekuja katika hukumu ya swala ya Eid kwamba ni katika wajib, kama tutakavyokuja kuona ni wajib kuhudhuria swala ya Eid kwa hadith ya Ummu Atiya radhiyallahu anha kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha watoke wanawake hata walio kwenye mizunguko yao, watoto wadogo nao watoke, wazee, vikongwe vitoke, hakuna anayebaki. Na kwa hadithi hiyo inaonesha na msisitizo kwamba swala hili sio la khiari, ni swala la lazima. Kama hakuna cha kuzuia kabisa, dharura ya kutisha, basi unalazimika kwenda kuswali Eid pamoja na Uislamu. Kama hata mwanamke ambaye yuko katika hali hiyo anaruhusiwa, bali vijakazi wale watumwa wa kike nao watolewe. Hakuna cha unafanya kazi sijui atatuandalia chakula, maana watu wengine wana tabia hizo. Unajua mwanamke ataandaa makulati sijui manini, anatengeneza, ajiandae mambo yakae tayari basi, au amke mapema, lakini ni swala la lazima yeye kuhudhuria swala ya Idi tena uwanjani. Hakuna swala la kusema aandae mavyakula, aandae nini. Na hii ni katika sunna ambazo zimehuhishwa, kwa sababu zamani ilikuwa wanawake hawaswali sana Idi, wanakaa majumbani eti wanapika vyakula, mapilau na nini. Sasa sunna alhamdulillah ili imelitilia mkazo alhamdulillah. Sasa hivi watoto wa kike akina mama wanatoka kwa wingi kwenda kuswali swala ya Eid, na kufanya hivyo ndiko kupatia katika sunna kwamba lazima nao waende. Wa yughni an akhbari al-ahad wa awwalu salatu Eid salaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu Eid al-Fitr fi sanati athaniyah min al-hijra. Anasema swala ya kwanza ya Eid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiswali ilikuwa ni swala ya Eid al-Fitri katika mwaka wa pili Hijiria. Mwaka wa pili Hijiria, hiyo ndio ilikuwa ni swala ya kwanza kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tunaingia katika dalili katika jambo hili. Alhadith athamin wa thalathuna ba'da al-mi'a, hadithi ya 38 ya 138 katika mtiririko wa hadithi katika kitabu hichi cha Umdatul Ahkam. Anaisimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakar wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutbah, kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar katika idi mbili wanaswali kabla ya khutba, wanaswali kabla ya khutba, kwa maana ni sunna ambayo wameirithi hata masahaba khulafaur rashidin, Wale masahaba waongofu wa umma huu wa Kiislamu, hasa viongozi wa Kiislamu ambao walikuwa ni makhalifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao wamerithi utaratibu huu kwamba sasa tunayo haja ya kuhakikisha kwamba hivi vyote kwamba swala hili linaenziwa na kufanywa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana al-iman kana min adati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khulafai ar-rashidin an yusallu bin-nasi salata al-Eid. Nilikuwa katika ada za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu wanawaswalisha watu swala ya Eid fil fitri wal adha, wa yakhtabu wa yuqaddimu salata ala al-khutbah, wa yakhtubu wa yuqaddimu salata ala al-khutbah, wanatoa khutba lakini wanatanguliza swala juu ya nini? Ya khutba. Ndiyo ilikuwa kawaida yao. Fafihi taqdimu salati ala alkhutbatain, lakini kuna kutanguliza swala juu ya khutba mbili. Wataati baqiyat ahkamihi fil ahadith, kwamba sasa zinakuja hukum za jambo hili katika hadithi nyinginezo. Alhadithi tasi wa thalathun ba'da almia, hadithi ya 139. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة فقال، أنا سمع البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه kwamba alituhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum al-adha, yani siku ya Eid al-Adha, baada salat, baada ya sala, faqal, akasema man salla salatana wa nusaka nuskana, man salla salatana wa nasaka nuskana faqad asaba an-nuska, wa man nasaka qabla as-salat fala nuska lahu, kwamba aliyeswali swala yetu wanasaka nuskana, na akachinja kichinjwa chetu, faqad asaba nusk, huyu atakuwa ametekeleza vizuri ibada hiyo. Waman nasaka qabla salat, yani atakuwa ametekeleza ibada hiyo ipi? Ya kuchinja, yani atakuwa amepatia. Waman nasaka qabla salat, atakayekuwa amechinja kabla ya swala, fala nuska lahu, huyu atakuwa hajapatia katika ibada ya kuchinja, yani hajachinja chochote huyu, ibada ya kuchinja hajaipatia. Ama aliyeswali na akachinja, huyo kapatia. Aliyechinja kabla ya kuswali, huyu hajapatia katika uchinjwaji wake, katika ibada hiyo ya kuchinja. Faqala Abu Bardata bun Niyar khal al-Barra bun Azib, Abu Bardata ambaye ni mjomba wa Barra bin Azib akauliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni nasaktu shati qabla salati, mimi nimechinja kondoo yangu kabla ya swala. Wa araftu anna al-yawm yawm akl wa shurb, na mimi nilifahamu kwamba siku hii ni siku ya kula na kunywa. Wa ahbabtu an takuna shati awwal ma yuzbah fi baiti, na nikaona kwamba kondoo wangu awe ndiye wa kwanza kuchinjwa kwenye nyumba yangu. Fadhabahtu shati, nikachinja kondoo wangu huyo. Wataghaddaitu qabla an ati sala, na mimi nikala kwenye kondoo wangu huyu ambaye nimemchinja kabla ya kuja kwenye swala, yani ni salatu al-adha. Qala shatuka shatu lahmi, kondoo wako huyo ni kondoo wa nyama tu, haujapatia, ni kondoo wa nyama, yani wa kiburudisho, hahusiki kwenye ibada kama umemchinja kabla ya nini? Kabla ya swala. Qala ya Rasul Allah, fa inna indana anaqa, sisi tuna vimbuzi ambavyo bado ni vichanga, yani havijafika kwenye kuchinjwa, tunavyo. Wa hiya ahabbu ilaina, na hivi ni katika vitu vinavyopendwa kwetu, yani kikichinjwa, yani ni katika chakula pendwa au nyama pendwa kwetu. Min shatain, kuliko kondoo wawili, yani kikichinjwa hicho kwenye kabila letu au kwenye ukoo wetu ni kitu pendwa sana kuliko hata kuchinja kondoo wawili. Yani ni kitu ghali kukifanya, yani ni kitu chenye thamani kubwa kukifanya hata kuliko aliyechinja kondoo wawili. Afatujizi anni, je, yafaa mimi nichinje hivyo vimbuzi? Qala na'am, akasema ndiyo. Walan tujiza an ahadin ba'dak, yani itafaa wewe kuchinja, lakini haitofaa kwa yeyote baada yako wewe. Manake hii ni kuwa ni hukum inamuhusu yeye kama yeye, kwamba nimekuruhusu wewe uchinje hicho kimbuzi chako, lakini asichinje yeyote baada yako, kwa sababu kwa tafsiri ya anaka ni mbuzi ambazo hazijafika kwenye umri wa kuchinja, yani kwa maana hazijafikisha mwaka, kwa sababu mbuzi lazima afikishe mwaka mzima ndo achinjwe. Sasa hizi bado hazijafikisha mwaka, kwa hiyo akasema na kuruhusu wewe tu, na hakuna atakayeruhusiwa kuchinja mbuzi wa sampuli hiyo baada yako wewe, haitoruhusiwa. Kwa hiyo hukumu ikamhusu yeye peke yake. Tayeb, maana al-ijmal kwa haraka haraka. Khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi yawm Eid al-Adha ba'da salatiha, alihutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Eid al-Adha baada ya kuswali swala hiyo. Fa akhadha yubayyin lahum ahkam adh-dhabhi wa waqtihi fi dhalika al-yawm, akawa anabainisha hukumu za kuchinja na wakati wa kuchinja siku hiyo. Fadhakara lahum annahu man salla mithla hadhihi salat, akawaambia kwamba aliyeswali mfano wa swala hii, wanasaka mithla hadhihi nusk, na akachinja mfano wa uchinjaji huu, alladhaini huma hadiyihi sallallahu alaihi wasallam faqad asaba an-nusk al-mashru', atakayefanya hivi, ambaye atakuwa amefanya hivi vitu viwili, atakuwa amepatia katika ibada, yani atakuwa amefanya jambo la kisheria. Amma man dhabaha qabla salati al-Eid, ama yule aliyechinja kabla ya sala ya Eid, faqad dhabaha qabla dukhuli waqti adh-dhabhi fatakunu dhabihatuhu lahma, atakuwa amechinja kabla ya kuingia wakati, na kichinjwa chake wakati huo itakuwa ni nyama, yani ni kiburudisho tu.
La nuska mashru'an maqbula, hatokuwa na kichinjwa cha kisheria kilichokubaliwa. Falamma sami'a Abu Bardata khutbata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, aliposikia Abu Bardata khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni nasaktu shati qabla salah, mimi nimechinja kichinjwa changu kabla ya swala. Wa araftu anna al-yawma yawma akli wash-shurbi wa ahbabtu an takuna shati awwal ma yuzbahu fi baiti, na mimi nilijua kabisa siku hii ni siku ya kula na kunywa, na nikataka kwanza kabisa kwenye nyumba yangu kuchinjwe, yani cha kwanza kufanyika katika nyumba yangu ni kuchinjwa kondoo wangu huyo. Fadhabahtu shati wa taghaddaitu qabla an ati ila salah, faqala laysat nasaktaka mashru'a, yani nuski yako haiko mashrua, sio ya kisheria. Wa inma hiya shatu lahmi, huyu umemchinja kwa ajili ya chakula tu. Qala ya Rasulullah, inna indi anaqa murabbatun fi baiti, mimi nina vimbuzi vinavyolelewa katika nyumba yangu. Wa ghaliyatu fi nafsi, na mbuzi hawa wako juu kabisa kwenye nafsi yangu, yani ni mbuzi pendwa sana, yani kwangu mimi nikichinja hichi kimbuzi kimoja, yani najihisi kwamba nimefanya kitu kikubwa kuliko hata ningechinja kondoo wawili. Wa inma hiya, anasema indi anaqu murabba fil bait wa ghaliya fi nafsi wa hiya ahabbu ilayna min shatain afanajzi anni afatajzi anni idha arkhastuha fi ta'ati llahi wa nuskatiha. Je, ninaweza ni ukaniruhusu nikachinja katika taa ya Allah na ibada hiyo ya kuchinja? Qala sallallahu alayhi wasallam, na'am, walakin hadha alhukm lak wahdaka min sa'ir al-umma, kwamba hukumu hii ni yako peke yako pasina umma mwingine. Fala tajzi anhum anaqa min almazi ma lam tatimmu sana, haitoweza kuruhusiwa yeyote kuchinja mbuzi ambaye hajafikisha mwaka. Ma yu'khadhu min alhadith, vile ambavyo tunajifunza katika hadithi hii. Fihi taqdimu salati ala alkhutbati fi salati al-Eid wa anna hadha huwa sunnatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna hukumu ya kutanguliza sala juu ya khutba kwenye sala ya Eid, na hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi anna ma hadara as-sala wa dhikra thumma dhabaha ba'da as-sala faqad asaba as-sunnah wa hadha bittiba'. Ama yule ambaye atakuwa amehudhuria swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dhikra na khutba, thumma dhabaha ba'da as-sala, kisha akachinja baada ya sala, faqad asaba sunna, atakuwa amepatia katika sunna. Wa hadha bittiba', na atakuwa amefata vyema kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fihi anna hudhur as-sala min alamat qubul an-nusk, lakini kuna dalili ya kuonesha kwamba kuhudhuria swala ni katika vitu vinavyofanya ukubaliwe kichinjwa chako. Wa amma man dhabaha qabla as-salah fa inna nuskahu ghair maqbul wa ghair mujzi, ama aliyechinja kabla ya swala kichinjwa chake hakikubaliwi na wala hakifai kisheria. Wa anna waqta adh-dhabh yadkhulu biintihai salah, ama wakati wa kuchinja unaingia baada ya kumalizika swala na si vinginevyo. Wa fihi anna yawma al-eid yawm farah wa surur, lakini kuna dalili ya kwamba siku ya Eid ni siku ya furaha na ni siku ya kufurahika. Wa akli, na kula, wa shurbi, na kunywa. Idha urida bidhalika idhhar maana al-Eid, kufanya hivyo ni katika kudhihirisha maana ya Eid. Fahuwa ibada, na yenyewe ni ibada. Yani Eid kula na kunywa, Hiyo ndiyo alama ya kusherehekea kula na kunywa, na kufanya hivyo ni ibada. Sasa swala hili limegeukia pia kwenye misiba. Watu kwenye misiba ni kula na kunywa. Sasa sijajua hiyo misiba inakuwaje tena kula na kunywa, ni sherehe ni nini? Kwa sababu kula na kunywa ni dalili ya sherehe. Kula na kunywa ni dalili ya sherehe. Sasa kwenye misiba siku hizi kuna masherehe. Maana sherehe sio kwamba kuwepo na miziki. Maana watu wanaona sherehe ni kuwepo na mziki, kuwepo na rusha roho, hapo ndo kuna sherehe. Sherehe kula na kunywa ni sherehe. Maana ya sikukuu ni kula na kunywa. Hatujaambiwa kitu kingine, ni kula na kunywa siku ya Idi. Kula na kunywa, ziada ni kuvaa nguo nzuri na kupendeza basi. Sasa hiyo imehamia kwenye misiba. Siku hizi misiba kula na kunywa. Mtu asipokula asipokunywa anaona huo msiba haiwezekani, haujakuwa msiba. Kitu ambacho tunakwenda kinyume na sheria. Msiba sio kula na kunywa. Msiba ni wa kutafakari. Ni msiba ni kumwombea huyo aliyetutoka na kutafakari maandalizi yako, umejipangaje? Na wewe ukifika siku kama ya leo ambayo mwenzetu ameondoka, itakuwaje? Kama ni kuongeza juhudi, kuongezeke juhudi. Kama ni kuweka mapambano katika sadaka, katika nini, katika khairati mbalimbali ziongezwe. Badala yake tunakimbizana kwenye vyakula na vinywaji basi. Almuhimu yani ni mtihani. Almuhimu ni mtihani. Tunafanya vesi vesa, tunafanya kinyume chake. Wa annahu la yujzi'u fil hadi wal adahi min al ma's illa ma tamma sana, kwamba haifai kwenye vichinjwa au kichinjwa cha Eid al-Adha au aqiqa au minasaba yoyote au haji au umra, haji umra, haifai mbuzi ambaye yuko chini ya mwaka mzima. Takhsisi nabii sallallahu alaihi wasallam Aba Bardata biijza'i al-anaq fahuwa lahu min duni sa'iri al-umma, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhusisha Abu Bardata kuchinja mbuzi ambaye yuko chini ya umri wa mwaka mmoja. Hii ni hasa inamuhusu yeye peke yake na si vinginevyo. Kwa hiyo wale wanaoulizaga, je, mimi na jogoo wangu sina cha kuchinja, shekhe nichinje? Jibu shalipata. Kama kimbuzi ambacho hakijafikisha mwaka mzima hakiruhusiwi, je, huyo jogoo wako atafaa? Jawabu ni kwamba hafai. Hata kama ni jogoo mkubwa ana kilo ngapi za kuzidi hicho kimbuzi, hafai. Lazima awe mbuzi au kondoo. Mbuzi awe anafikisha umri wa mwaka mmoja, kondoo miezi 6. Qala Ibn Daqiq al-Eid wa fihi dalilun ala anna al-ma'murat idha waqa'at ala khilafin muqtada al-amr lam yu'dhar fiha. Ibn Daqiq al-Eid anasema rahimahullahu ta'ala, kuna dalili katika hadithi hii kwamba vitu vyote vinavyoamrisha idha waqa'at ala khilafi muqtada, kama vitatokea kinyume na maamrisho, basi hakuna udhuru katika hilo. Hakuna udhuru katika hilo, kwamba ni amri imeamuru, ameamuru Allah na mtume wake jambo lifanyike hivi, alafu ikatokea umesahau au hujui kwamba utapewa udhuru katika hiyo. Hapana, hakuna udhuru. Allah ameamrisha jambo lifanyike staili fulani au wakati fulani, alafu wewe imma kwa kusahau au kwa kutofahamu hautopewa udhuru jambo hilo, hautopewa udhuru. Kwa hiyo kama ni kulirudia utalirudia, Kama ndo ushakosa, umeshakosa, lakini halitokubalika kwa sababu eti mimi sijui, eti mimi nimesahau. La, halitokubalika kwa staili hiyo, bali itakuwa limekufa moja kwa moja. Lakini anasema wa bikhilafi almanhiyat faqad farraqu fi dhalika fa'adharu fil manhiyat bin nisyan wal jahl. Fa'adharu bil manhiyat, ama yale makatazo, kile alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala, ukisahau kwa ujinga au kwa kutofahamu, utapewa udhuru katika hilo. Yani mfano umekatazwa kunywa pombe, wewe hujui au umesahau, utapewa udhuru, utapewa udhuru katika hilo. Lakini jambo la amri hautopewa udhuru. Umeamrishwa kufanya hivi, alafu eti hujafanya kwa sababu umesahau au hujui, kwa ujinga, kwa kutofahamu, hautopewa udhuru wa jambo hilo, lazima ulirudie kulifanya. Ama kama ni manhiyat umefanya pasina kufahamu au kwa kusahau, utapewa udhuru katika hilo. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka katika maneno ya Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala. ويدل على أن ذلك أمره صلى الله عليه وسلم المسيء في صلاته بإعادتها مع تصريحه بأنه لا يحسن سواها. Na linaweka wazi swala hilo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamuru, ambaye ilikuwa ni maarufu kwa hadithi ya musiu as-sala, musiu lis-sala, yule aliyekosea kosea sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa a'id, arudie kuswali. Akakosea tena, ambia arudie, akakosea tena, ambia arudie, akasema mimi sijui zaidi ya hapo. Akamfundisha alafu akarudia, kuonesha kwamba swala la amri hauna udhuru ya ile mie sijui, sijui nimesahau. Kwa swala la amri hauna udhuru. Ama swala la manhiyat, la makatazo, ndo utakuwa na udhuru kwa kutofahamu kwako au kwa kusahau kwako. Nadhani hili tuishie hapo. Wajazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Muda umetutupa mkono, labda swali moja saa dakika 45.